Natamani mimi mwanao ningekuwa na zawadi nikupe, lakini kwa hali hii niliyoko sina chochote cha kupa, ila kutoa shukrani zangu za dhati kutoka moyoni na kuzielekeza kwako. Kipchoge anahesabiwa kama shujaa wa kukimbia mbio za marathon. Usain Bolt anahesabiwa kama shujaa za kukimbia mbio za mita 100. Julius Yego naye ni shujaa anayesifiwa kwa kurusha mkuki mbali zaidi. Lakini kwangu wewe baba ni zaidi ya hawa wote. Laiti ungalipata nafasi ya kujulikana mtandaoni, naamini hawa wanaoitazama simulizi hii wangalijua ni nani ninayemsema. Jared Otuke, mwana wa James Matara, aliyebarikiwa na wana wanne na bibie Rispa Otuke Kemto, familia iliyofana na kufaana katika dhiki na faraja. Na yote haya sababu ya huyu ninayemwita Dadi. Nani mwingine kama si yeye ambaye amenilea katika nidhamu na njia iliyoko barabara? Sina wa kumlinganisha. Nilikuwa mgonjwa, maradhi yalikuwa yamenisunda katika kona niliyochungulia kifo. Sikuwa na karo. Mama yangu hohehahe ambaye hakuwa na kibarua wakati huo hakuweza kuyatimiza mahitaji yetu, lakini huyu aliingia katika na kufunika kati na kufunika zimu hili la utabaka wa chini. Nani mwingine kama si yeye? Dadi, saizi nimejifunika katika blanketi mnono. Usingizi ni mtamu sana sana sana, yaani mpaka natoa tabasamu katika ndoto. Niamkapo asubuhi, najua nitapata chai ambayo imewekwa sukari kutoka kwa umbali kiasi na maziwa mengi kiasi, na chai hii na kabisa najua haitakosa mahamri hapo kando, na kama si mahamri basi ni mkate, na najua nitaenjoy sana hiyo staftahi ya asubuhi. Lakini huyu naye alipigwa na baridi usiku kutwa, hakulala. Alikuwa anapiga kambi kazini. Yeye alikuwa amevaa sare za kazi, viatu zake zinaonekana zenye vumbi sana. Usiku hakupata nafasi ya kula. Ninamhurumia, yupo kazini, na akitoka kazini atakuwa mwenye mchovu sana, na hata hatapata nafasi ya kukula chakula. Na yote haya anayafanya ili mimi mwanao maisha yangu yawe muro zaidi. Anayafanya ili mimi mwanao niishi katika maisha ya kutabasamu kila saa. Anafanya haya yote ndio ili mimi mwanao nisome, nikuje niweze kumsaidia baadaye. Anafanya ndio ili niweze angalau nikapata milo mitatu kila siku na hata ikiwezekana zaidi. Huyu ninayemuita Dadi, nani kama si yeye? Dadi, ninakushukuru sana, natoa shukrani zangu kutoka moyoni kwa kunikuza mpaka kunifikisha wakati huu. Asante.